Mbunge wa Bumula Jack Wamboka ameongoza viongozi wa eneo bunge hilo kuzindua rasmi ujenzi wa chuo cha matibabu cha Bumula katika eneo hilo. Viongozi kwa kauli moja wamewasihi wazazi wote kwa ujumla kuhakikisha kuwa watoto wao wanapata nafasi za masomo katika chuo hicho. Mwanahabari wetu Joyce Tati na mengi zaidi.
Akizindua rasmi ujenzi wa kituo cha matibabu katika eneo bunge la Bumula, Mbunge Jack Wamboka amewahakikishia wakazi wa maeneo hayo kuwa uwepo wa chuo hicho cha matibabu kitasaidia pakubwa hasa katika ubadilishaji taswira ya eneo hilo, kuimarisha elimu na pia kudhibiti shughuli za biashara.
Tunataka wanafunzi wapi? Hapa. Septemba. Napigana huko bunge, tafuta tafuta pesa tena, tumeongeza. Nataka huyu contractor asisimame, aendelee mpaka afike mwisho. Sasa hapa nataka nikae na wazee, kiongozwa na mzee wetu Munyange Maurice Mahana, tupange vile tunaenda kupata hostels hapa. Tulikuwa tumesema tuongeze classes hapa mingi, lakini principal ameniguide amesema hata tukifanya hivyo pia tuhakikishe tuko na hostels.
Viongozi wa eneo hilo walichukua fursa ya hafla hiyo kukashifu serikali kwa mipango ya kubinafsisha kiwanda cha sukari cha Nzoia, wakidai kuwa huenda wakakosa kufaidika na shughuli za kiwanda hicho. Aidha, viongozi wa eneo hilo waliahidi kuunga mkono juhudi za mbunge Wamboka kuhakikisha kuwa ujenzi na ufadhili wa chuo hicho cha matibabu unaimarishwa zaidi.
Be careful, watch out and make sure that out of that ceiling ya health tuko na pesa ya equipping. Tuweke pesa ya equipping, hawa watoto wanapokuja wapate tayari ward zimejaa, watu wako ndani na waweze kufanyia hapo practicals.
Joyce Tati, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.